Naomba na wale ambao tumesimama simama huko, hebu turudi katika maeneo yetu mpaka pale tutakapopewa mwongozo wa kutoka.
Kila mmoja alipata haki yake. Raha ya milele Bwana umpe Magufuli, na mwanga wa milele Bwana umuangazie. Mwenyezi Mungu uliyemuumba wa yote, kila ulichokiumba ni mali yako Baba. Ulimuumba John Pombe atawale Tanzania, sasa umemuita ili arejee kwako. Twakuomba Mungu Baba.
Na sasa kwa heshima na taadhima, tunaomba mama yetu mfiwa, Mama Janet Magufuli, pamoja na familia mliopo muweze kuondoka kutangulia katika eneo ambalo tutakwenda kumstiri mpendwa wetu.
Alikuwa mnyonge, pia alipenda amani, alipenda nchi yake kwa manufaa ya watu. Sala ilikuwa ngao yake nyakati zote. Kwa kuomba Mungu Baba umpe raha ya milele.
Mtazamaji wa TBC na ZBC, mjane wa hayati Dr. John Pombe Magufuli, Mama Janet, ndio anaelekea kule katika eneo maalum ambapo mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli ndipo ambapo utakwenda kuzikwa katika eneo hilo, na kwa utaratibu ni watu tofauti tofauti ambao watahusika kuenda kule. Basi utaratibu utatolewa kila mmoja kwa nafasi yake kwenda kushuhudia kwa namna gani rais aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anapelekwa katika nyumba yake ya milele. Tukumbuke tu tupo katika kijiji cha Chato ambapo ni sehemu ambayo hayati Dr. Magufuli amezaliwa mkoa wa Geita. Hiyo ni familia ya hayati Dr. Magufuli ambayo inaelekea huko katika eneo la kaburi la mpendwa wa Watanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli. Tukumbuke mtazamaji wa TBC na ZBC, leo ni siku ya sita, lakini ni siku ya 10 tangu mpendwa wetu aondoke hapa ulimwenguni. Lakini ikiwa ni siku ya sita tangu kuanza kwa maombolezo, ilikuwa ni tarehe 20 siku ya Jumamosi ya mwezi wa tatu mwaka 2021, ambapo leo tarehe 26 ikiwa ni siku ya Ijumaa, ndio mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli unakwenda kuhifadhiwa katika kaburi lake maalum ambapo anazikwa katika kijiji cha Chato. Mengi tu yamezungumzwa na viongozi mbalimbali, mtazamaji wa TBC na ZBC, ambao walisimama kutoa salamu zao za mwisho kwa kiongozi huyu ambaye alikuwa ni jemedari, kipenzi cha watu, mtoto bora wa Afrika na mzalendo wa kweli. Ndivyo ambavyo unavyoweza kumwita hayati Dr. John Pombe Magufuli. Tukumbuke tu mtazamaji wa TBC na ZBC, kila kitabu kina ukurasa wake wa mwisho. Ndivyo tunavyoweza kusema ukurasa wa mwisho wa maisha ya mtoto wa mkulima na mtetezi wa wanyonge umefungwa. Kitabu chake cha maisha kilichojaa sura za ukombozi wa kweli wa kiuchumi kutoka kiwango cha chini hadi cha kati na kufikia hatua ya taifa imara kiuchumi, miundombinu bora.
Na yenye tija kama barabara za viwango na treni ya mwendokasi, umeme usio na mashaka, kufikia hata kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere, udhibiti wa uhujumu uchumi, kutokomeza rushwa na ufisadi, uwizi na ujambazi, kuzuia urasimu na ukiritimba na kujenga misingi halisi ya utumishi uliotukuka. Huyo si mwingine ni hayati Dr. John Pombe Magufuli. Amekuwa mwandishi mzuri wa kitabu hiki kwa kuyaishi maono yake, ndoto zake na tamaa zake chanya za kuitengeneza Tanzania bora. Lakini leo tunasema hatunaye tena katika ulimwengu huu. Mtazamaji wa TBC na ZBC, hao ni viongozi mbalimbali wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambao nao wataungana na familia ya hayati Dr. John Pombe Magufuli kuelekea kule katika makaburi. Huyu ni Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi na viongozi wengine mbalimbali wataambatana nao kwa ajili ya kwenda kusindikiza mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli katika nyumba yake ya milele. Mtazamaji, tukijikumbusha mengi tu ambayo hayati Dr. John Pombe Magufuli ameyafanya, kwa kweli hatuwezi kuyamaliza, lakini tukumbuke tu kwamba alikuwa ni amiri jeshi asiyetikisika, asiyerudi nyuma kwenye mapambano ya vita, anayesimamia anachokiamini, jasiri na mlinzi mtiifu wa mali za Watanzania wote. Bado viongozi wanasubiri maelekezo kwa ajili ya kuelekea katika sehemu ambayo mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli utakwenda kuzikwa. Hayati Dr. John Pombe Magufuli hatokumbukwa tu bali pia ataenziwa kwa yale mengi ambayo ameyaacha hapa katika nchi hii ya Tanzania. Na pia tunaambiwa tu kwamba tumwenzi kwa maono yake ya kuibadili Tanzania kwa sehemu inayotamani ambayo unayotamani kwamba usiondoke, yenye maliasili zinazonufaisha Watanzania wote bila kujali vyama, rangi, dini wala kabila. Ndio maana utaona kila mmoja amesimama imara katika nafasi yake kuhakikisha kwamba tuna mwenzi na kuyafuata yale yote ambayo ametuachia, kipenzi cha Watanzania, mpendwa, jembe na vile vile tuseme ni chuma cha Watanzania na shujaa wa Afrika. Huyo ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akiwa na kwa mbali inawezekana kwamba ni Mama Mariam Mwinyi kwa sababu amejihifadhi, kwa hiyo huwezi kujua kwa ghafla kwamba huyu ni nani, lakini kwa mbali anaonekana kama ni Mama Mariam Mwinyi. Pengo aliloliacha ni kubwa mno, mtazamaji, kuzibika, na ni kweli kwamba panahitajika viongozi kusimama katika namna ya kipekee katika wakati huu mgumu sana kwa nchi hii ya Tanzania. Lakini haya, bado mwongozo unaendelea na nyuma kidogo hapa namwona Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa. Utaratibu ndio hivyo unakwenda, kila kiongozi atapata nafasi basi ya kuungana na familia ya hayati Dr. John Pombe Magufuli kwa ajili ya kwenda kuhifadhi mwili huo katika makazi yake ya milele. Huyo ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na vile vile vikosi vya ulinzi na usalama vipo ili kuhakikisha kwamba shughuli hizi zinakwenda kama ilivyopangwa na kila mmoja apate nafasi na utaratibu tu utakavyopangwa.
Pia mtazamaji wa TBC na ZBC, mwamba tunasema umelala, lakini vijana wapo wenye nguvu kuendeleza pale mzee wetu alipoishia. Siri ya mafanikio makubwa basi ya kiutawala kwa hayati Dr. John Pombe Magufuli ni upendo wa dhati kwa Watanzania na taifa lake pamoja na uthubutu. Sifa hizo ndizo ambazo zilifanya Tanzania kuweza kufikia hapa ambapo tulipo, na leo hii kila mmoja kuonyesha sura ya huzuni na masikitiko. Mtazamaji, wenzetu watakapokuwa tayari, Grace pamoja na Sam Mahila wataweza kutueleza ni kipi ambacho kinaendelea kule katika makaburi, kule katika kaburi ambapo atakwenda kuzikwa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Lakini matumaini ya wengi ni kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amesema kila lililoanza basi atahakikisha kwamba linamaliziwa. Ni maneno ya mama hayo yenye matumaini wakati huo baba akiwa amelala usingizi wa milele. Hakika mama atakuwa tumaini la Watanzania kumwenzi hayati Dr. John Pombe Magufuli kwa vitendo. Mtazamaji wa TBC na ZBC, ni kwamba kama nilivyokuambia ni matumaini mama yetu na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atawalea ama atatulea vijana wake, atawalea Watanzania wote katika namna watakavyojiamini na kujenga uthubutu wa kizalendo kulitetea taifa. Aya, mtazamaji, moja kwa moja basi tunaungana na wenzetu Grace pamoja na Samahela kwenu huko.
Naam, asante sana. Naam, mtazamaji wa TBC1, TBC2 Tanzania Safari Channel. Hivi sasa basi msafara huu wa viongozi wetu wakiwa wanaondoka katika uwanja huu wa michezo wa Magufuli, na hii inaashiria kwamba misa takatifu ambayo ilianza takriban majira ya saa 4 asubuhi hivi sasa imefikia mwisho, na viongozi wetu hawa lakini pia familia ya hayati Daktari John Pombe Magufuli wakielekea katika eneo la maziko ama eneo ambalo mwili wa mpendwa wetu utapumzishwa katika makazi yake ya milele, na ni kilomita chache kutoka hapa, ni eneo la familia na mwili wake basi utapumzishwa hapa. Na muda si mrefu basi pia mwili ama gari ama msafara niseme hivyo ambao umebeba mwili wa hayati Daktari John Pombe Magufuli nao utaanza safari ya kuelekea huko. Ilikuwa ni siku ama niseme bado ni siku ya simanzi, lakini pia hii misa mambo mengi yamezungumzwa hapa, viongozi wetu wakuu wa nchi akiongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, ilhali pia viongozi wengine, viongozi wa staff wamezungumza mambo mengi sana kuhusiana na hayati Daktari John Pombe Magufuli. Ni hotuba ambazo zilitawaliwa na simulizi ambazo zinavutia na pengine watu wengi wameweza kufahamu mambo mengi ambayo hayati Daktari John Pombe Magufuli ameweza kuyafanya akiishi na watu, lakini akitajwa kama ni kiongozi aliyegusa maisha ya mtu kila mmoja na kwa karibu zaidi. Lakini hivi sasa tupo naye kimwili, tupo naye kifikra. Mwenzangu naam, kama unavyosikia basi viongozi, kabla sija kuunganisha pia na mwenzangu hapa Grace Kingarame, lakini kama unavyoona ni misafara hiyo ya viongozi wetu wakitoka hapa wakielekea katika eneo la maziko, napo huko sasa heshima zote zitatolewa za kijeshi, lakini pia misa itafanyika huko ya mwisho kabisa kumpumzisha mpendwa wetu Daktari John Pombe Magufuli. Grace Kingarame amefuatilia kwa karibu sana hizi hotuba na bila shaka atakuwa na yale ambayo ameweza kuzungumzwa, lakini Grace, kubwa zaidi ni kwamba hatutamuona tena kimwili, tutamuona kifikra. Mengi yamezungumzwa, tukianza na Rais Samia Suluhu Hassan.
Ni kweli Anuari, mengi yamezungumzwa, lakini kubwa ama mengi ambayo yamezungumzwa na takriban viongozi wote ambao walikuwepo pale ni siha njema ya Mheshimiwa Hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Siha njema kwa maana aliacha legacy, ameitumikia Tanzania kwa uzuri kiasi kwamba watu wanamkumbuka kwa mema, na kama utakumbuka hata rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete alisema miaka 5 ni kazi kwa ajili ya kutafuta kura za miaka mingine 5, na mitano mingine unatakiwa ufanye kazi ya kuwaachia watu legacy, wakukumbuke kwa lipi na Naam, kuacha alama.
Kuacha alama.
Lakini kwa Dr. John Pombe Magufuli tutakubaliana kabisa pasi shaka, miaka yake 5 alifanya kazi, lakini pia aliacha alama. Na miongoni mwa viongozi waliozungumza ni pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo kwanza kabisa akawahakikishia wanachato kama ulivyomsikia yule mzee wa Bigamba alisema haya, kuna mambo fulani fulani aliwahi kuyasema mwenyewe Mheshimiwa Rais aliyekuwa Rais Dr.
Samuel Bigambo.
Magufuli, likiwemo la kufanya Chato kuwa mkoa. Mama Samia alivyosimama la kwanza akaanza na ajenda za yule mzee, akasema anawahakikishia ahadi zote alizoziacha Dr. Magufuli, lakini pia zilizopo kwenye ilani zitatekelezwa, na ndio maana akawaambia kamilisheni mchakato kwenye ngazi zote huku za halmashauri za mikoa, lakini zikija kule serikali itaangalia vigezo vinatosheleza, na kama vinatosheleza, amesema hilo lazima litekelezwe. Na Mama Samia pia akamzungumzia Dr. Magufuli kwamba alikuwa mtu mwenye maono, lakini akawahakikishia Watanzania wote kwamba maono hayo, kazi na falsafa zake zitasimamiwa kuhakikisha kwamba hakuna kinachokwama. Kwa hiyo Mama Samia alikuwa ni miongoni mwa viongozi ambao walitoa nasaha zao, waliotoa salamu za rambirambi kwa Watanzania. Lakini mwingine alikuwa ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye kimsingi ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya mazishi ya kitaifa akisaidiwa na Mheshimiwa Suleiman Hemedi Abdullah, makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kubwa ambalo alisema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Anuari ni kwamba Watanzania wametakiwa kumshukuru sana Mungu na kumuomba Mungu sana. Na kumshukuru kwa sababu gani? Kwa sababu alitupa zawadi ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye ametenda makubwa ndani ya miaka 5 na miezi 5. Kwa hiyo amesema tulichobakiza ni kumwombea. Lakini mengine ambayo alisema Waziri Mkuu ni kwamba amewashukuru Watanzania kwa ushirikiano mkubwa katika kipindi chote cha majonzi, na hilo ni dhahiri. Anuari, umeshuhudia maeneo mbalimbali ambapo Dr. Magufuli alipelekwa
Kuanzia Dar es Salaam, utakubaliana na mimi Grace, lakini pia mtazamaji wetu alikuwa na majonzi sana. Lakini hii leo mama yetu Janet Magufuli ile hotuba ile, lakini pia hata simulizi nyingine la hasa ya Alhaji Ali Hassan Mwinyi ilimfanya kidogo atabasamu, kwa sababu Alhaji Ali Hassan Mwinyi, unajua huyu ni mwalimu, lakini pia ni umri wake, sisi wote hata tulikuwa katika misa takatifu tunamuita babu, na alizungumza maneno ambayo yalimgusa kila mtu, na akamtaja hayati Daktari John Pombe Magufuli kwamba ni kiongozi ambaye alifanya mengine makubwa katika miaka 40 wengine walishindwa kuyafanya, na kubwa ambalo alizungumzia ni kuhamia Dodoma ambalo alitimiza.
Yale ambayo alikuwa aliyapanga kuyafanya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba yetu wa taifa. Kwa hiyo ni simulizi ambazo ziligusa Grace bila shaka hizi, na hata ya rais wa awamu ya nne Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ambaye alianza mbali akigusia urafiki wao na ukaribu wao na hayati Magufuli, mpaka picha ambayo hivi sasa imeanza kuenea katika mitandao ya kijamii alichogusia kwamba nilikuwa nikifika Chato naonana pia na mama Susan ambaye ni mama yake Daktari John Pombe Magufuli. Bila shaka ni simulizi ambazo unaizungumzaje kwanza hizo hotuba mbili na hasa ya Daktari Jakaya Kikwete?
Tukianza na simulizi ama salamu za rambirambi za Rais wa awamu ya nne, rais wetu mstaafu Dr. Jakaya Kikwete, mi nasema alianza kuileta faraja. Watanzania wameendelea kumfariji, serikali imeendelea kumfariji hasa Mama Janet na familia, lakini kama ulivyosema Alhaji Ali Hassan Mwinyi, rais wetu mstaafu wa awamu ya pili, na Mheshimiwa Jakaya Kikwete walifanya Mama Janet akatabasamu. Anatabasamu kwa sababu kuna kitu kimezungumzwa na wazee wale alafu kikawagusa. Wakati mwingine Alhaji Mwinyi alikuwa anazungumza alafu mimi imenipa shida sana, sidhani kama alikuwa anasahau, lakini alikuwa anataka kufanya angalau mtabasamu na sio kutabasamu kwa sababu tunafurahia kitu.